Natokea kanda ya ziwa. Sijui kuna mwingine hapa anatokea kanda ya ziwa.
Natoka huko.
Yaani kule kule kuna watu watakuja kukamatwa wafungwa. Unajua kwa nini? Kuna makabila mengine kasoro wae. Yaani kuna vitu wanajimilikishaga, mimi nashangaa kabisa. Unakuta mtu ana ndugu yake unatembea naye anakwambia huyu ni mdogo wangu niliyemwachia ziwa. Ai! Ziwa? Ziwa si rasilimali ya taifa. Sasa unamwachiaje mtu? Lakini ukiangalia makabila yenyewe ni hawa Wakerewe. Sasa Wakerewe watalisishana nini? Sangara. Sasa hakuna kunaga hata ng'ombe wala mbuzi. Ukerewe. Wakiamka wanaingia kwenye maji, wanapika, wanakula, wanaingia kwenye maji. Sasa matokeo yake akili imeharibika, wanafikiri ziwa ni la kwao. Hivyo hivyo kabisa nakwambia. Hata hao Wasukuma wa kando kando ya ziwa, hivyo hivyo. Wasukuma wenye ng'ombe ni wa huku Shinyanga na wapi. Wale wa kanda ya ziwa nao ni kuvua maji, kuvua kupika maji, kuvua. Sasa akili inakufa. Ngoja nikwambie Mhaya alivyo. Hata achiwa na mdogo wake atasema huyu ni mdogo wangu anayenifuata. Umeona Wahaya walivyo? Wana weledi mkubwa, anajua ziwa hata kama ni la mama, ni la kwao. Si la mama. Sasa unamwachiaje mtu? Sema hivi Wahaya wana vitu vya kuachiana, unajua.
Vipo bwana, nami najua.
Mama migomba, mama shamba ya makahawa, siku hizi na maparachichi, mashamba ya miti. Wana vitu vya kuachiana, wanajua ile wao wamesoma, wanajua ile ziwa sio la mtu binafsi. Ukitaka kumwachia mtu uwe na kibali. Watakuja kufa hawa watu.